Naam, karibu mtazamaji, nafahamika kama Lulu Hassan. Huku ulimwengu ukiadhimisha na kusherehekea siku ya wapendanao hii leo, wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi jijini Eldoret wanaisherehekea siku hii kwa kuchangisha damu ili kuwasaidia wagonjwa wanaohitaji hospitalini. Kumekuwa na upungufu mkubwa wa damu na wanafunzi hao sasa wamejitolea kuchangisha damu na kuwahamasisha Wakenya kuhusu umuhimu wa shughuli hiyo ili kuokoa maisha. Kwa hivi sasa mtazamaji, naungana naye John Wanyama mubashara kwa mengi zaidi. Tujuze ni yapi yanayoendelea kwa hivi sasa. John Wanyama, mimi nilitarajia kwamba kidogo leo utakuwa umevaa nyekundu nyekundu, lakini kidogo unasema kwamba muko katika ile shughuli ya kuweza kuchangisha damu huko Uasin Gishu.
Naam, Lulu, ningevaa nyekundu lakini moyo wangu ama roho yangu nyekundu mwenyewe anaijua, anaifahamu, anayo. Ndipo sasa leo tumefika hapa kuweza kuzungumza na wanafunzi wa chuo kikuu cha Moi ambao wanasema kwamba hii leo wanaifanya tofauti kabisa kuchangisha damu, kwani kaunti ya Uasin Gishu imeshuhudia uhaba mkubwa wa damu katika eneo hili, hususan eneo hili la kanda mwa kaskazini mwa bonde la Ufa. Ndiposa wamejitokeza hii leo kusema kwamba angalau washerekee tofauti, waweze kuokoa maisha ya wagonjwa kule hospitalini. Tuzungumze nao tusikie wana yapi ya kusema. Unaitwa nani dadangu? Siku hii mbona mmeamua kuisherekea tofauti na wengine maua na raha, nyinyi mnasherekea na sindano na uchungu?
My name is Cynthia. I'm a medical student at Moi University, College of Health Sciences. I'm also part of Uhai Life. And today, 14th of February, which is a day of love, we choose to celebrate today by donating blood and sharing it to the children in the cancer wards in our hospital, because there's such a shortage of blood, and these kids really need the blood for their treatment, where they're doing their chemotherapy. They really need the blood to supplement the cells they have lost. So today we are sharing love by donating blood to them. Yes.
Na pengine damu ambayo mnatoa mtu mmoja inaweza kusaidia watoto wangapi?
The blood that we donate is 1 pint. 1 pint serves 3 people. And in kids, so that's going to save 3 patients. So one person saves 3 patients.
Naam, asante sana. Hiyo ni mambo ya kutia moyo ndugu yangu. Unaitwa nani? Mbona leo umejitokeza, hujabeba maua, umekuja kuchangisha damu?
Asante sana. Kwa majina naitwa Benjamin Mogusu. Mimi ndio mwanzilishi wa kikundi cha Uhai. Na kwa siku hii tunaidhinisha siku ya Valentine's kwa kutolesha damu kwa sababu hakuna upendo mkubwa kushinda huu, na hii ni jambo ambalo tunatoa kwa moyo wetu bila kutakia kitu chochote, na ni that's kitu ambacho kwa kimombo tunasema unconditional love, ambayo haina condition. Hatujui nani tutasaidia pale, lakini tunajua tutasaidia mtu ambaye anahitaji damu. Asante.
Kuna upungufu mkubwa wa damu. Unawaambiaje Wakenya hii leo licha ya kwamba wanasherehekea siku hii, wakuja wapi kuchangisha damu hii katika jiji hili la Eldoret?
Asante sana. Kwa Kenya sasa tunahitaji taslimia 500,000 ya damu kila mwaka, na kwa sasa hatufikii kiwango cha damu ambacho tunahitaji. Na huku Eldoret ambapo ni nyumbani na ambapo tunasomea katika chuo kikuu cha Moi, tuliamua tusuluhishe changamoto hili huku, tukianza huku ndio tuende kwingine. Sababu kuu ya hii ni kwamba katika masomo yetu tulikuwa tunaona kwamba wagonjwa wengi walikuwa na angaika sana kwa kutafuta damu, hasa wale ambao hawana familia, na tuliona kwamba kama sisi kama wanafunzi na utu wetu tujitolee kuwasaidia.
Naam, asante sana. Dadangu, leo umeng'aa kweli, maua hauna, lakini unasema unatoa damu.
Naam, natoa damu sababu damu ni kitu ya muhimu, and giving blood is the greatest form of love you can give, and there's beauty in unity. That's why we are all together here to show this greatest form of love, and we urge all the Kenyans and all the citizens to give blood, because this is the greatest form of love, yeah? Thank you so much.
Pengine mnatarajia kuchangisha damu kiasi kipi siku hii ya leo, na Wakenya ambao bado hawajafika hapa unawaambia nini kufika ili waweze kuchangisha?
Okay, today we aim to surpass our limit of last year. On September we had 156 pints of blood, so we aim to surpass that. We aim for almost 200 pints of blood. Yeah.
Naam, asante sana. Tusikie moja mawili. Ndugu yangu, mwili mdogo huu utatoa damu kweli?
Kwa majina ni Andrew Kiprotich, na ningependa kusema kwamba kuna njia mingi za kuchangia.
Kwa mfano hapa tuna wale ambao tunaita volunteers. Kwa hivyo ni wito kwa wale ambao hawezi hata toa damu, pengine hawajafikisha miaka ama kiwango ya kilo ya kutoa damu, nao wanaweza tuunga wakuja watusaidie katika kusaidia to help us run the event. So yes.
Naam, asante sana. My sister, just a word.
I'm Riti Patel, a medical student from Moi. I'm a part of Uhai as well. So what we're doing today is we're having a blood drive for cancer patients, so cancer children. So the blood you donate will help them in chemotherapy and all those to help cancer patients. So please come and donate today.
Naam, asante sana. Lulu, vile umeweza kusikia hawa wanafunzi wamejitolea kweli, wanasema huu ni upendo wa kipekee ambao wamefika hapa ili waweze kutoa damu yao, na wanawarai wa Kenya mahali popote walipo waweze kufika katika sehemu hii ya Blood Bank ambayo iko mkabala na hospitali hii ya rufaa na mafunzo ya Moi ili waweze kuchangisha damu kuwasaidia watoto ambao wanaugua saratani katika hospitali ya rufaa na mafunzo ya Moi. Na pengine ukitoa damu yako baini moja tu inaweza kuokoa wagonjwa watu wazima watatu na watoto wakiwa kama watoto watano au sita, inaweza kuwaokoa watoto hao. Basi mnaomba muweze kufika hapa mkisherehekea siku ya wapendanao, basi mfike hapa mfanye hima ili muweze kuokoa maisha ya wale ambao pia wanawahitaji hospitalini. Kwako Lulu.
Naam, shukran sana John Wanyama. Moja kwa moja kwa hivi sasa mtazamaji, tunaenda kwake Evans Asiba.